Jina langu naitwa Hadija Said Simai, mkurugenzi Baraza la Manispaa Magharibi B. Katika kipindi hichi tunaendelea kuadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi Zanzibar. Baraza la Manispaa limeanzishwa katika kupitia sheria namba 7 ya mwaka 2014, ambayo lengo kuu la kuanzishwa hizi taasisi ni kuisaidia serikali katika utoaji wa huduma katika ngazi ya jamii. Kazi zetu kuu katika baraza hili ni kuimarisha usafi wa mji, kusimamia mazingira mazuri ya wajasiriamali au wafanyabiashara wetu ili wawekwe kwenye mazingira mazuri na bila kubughudhiwa. Lakini pia tuna majukumu ya kuongeza mapato na mapato yale yatumike katika kuendeleza zile huduma za kijamii kwa wananchi wetu. Mapato ya manispaa yanalenga zaidi katika kuweza kutatua zile changamoto ambazo zitakuwa zinaikumba jamii kwa upande wa Baraza la Manispaa Magharibi B, kuweka miradi ya maendeleo ambayo itatatua changamoto ndogo ndogo na kubwa kwa jamii yetu iliyotuzunguka. Sasa hivi tunaelekea katika kuadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi Zanzibar, na of course kama Baraza la Manispaa ikiwa ni taasisi ya serikali tumefanikiwa mengi na hatuna budi kuishukuru serikali kwa sababu ilipoanzia mwaka 64 na tunapokuja sasa hivi ni tofauti. Mafanikio mengi yametokea, lakini kama baraza na sisi tuna haki ya kusema kwa yale mafanikio ambayo tumeyapata katika maendeleo ya mapinduzi, yani shughuli tofauti tofauti ambazo zimefanywa na baraza letu katika kuhakikisha ina play role yake vizuri katika kuimarisha usafi. Ingawa kuna changamoto nyingi, lakini Baraza la Manispaa bado ni jukumu letu na tunasimamia katika kuondosha taka katika mabaraza. Na hadi sasa kwa mwaka uliopita, mwaka 2020, 21, 22 na kipindi hichi cha 22, 23, katika miezi yetu sita hii tumeweza kukusanya wastani wa tani 51,810 na kuzisafirisha tukazipeleka katika jaa kuu la Kibele. Katika nyanja hii ya usafi, ningependa kuisisitiza jamii kwamba ingawa Baraza la Manispaa ndilo lenye jukumu la usafi, lakini usafi unaanzia kwa wananchi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wetu kwamba kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu roli ya mwananchi naye pia ni kuweka mji safi. Tuendelee kusimamia majukumu yetu na sisi itakuwa ni wepesi kwetu kuweza kulitekeleza hili. Tunaishukuru serikali na tunaishukuru awamu hii ya 8 sisitizo katika zoezi hili la usafi, na imekuwa kama ni slogan yetu, lakini bado kama tukitaka kufanikiwa, wananchi nao wana role kubwa katika kulisimamia hili. Tuhakikishe sisi wenyewe tunajigomba sisi wenyewe katika kuweka mazingira mazuri, kuto kutupa taka ovyo, kuweza kuweka miundo mizuri katika makazi yetu, pamoja na yale mambo yote mazuri mazuri ambayo yataweza kupendezesha mji wetu. Roli hii akiiweza mwananchi, maana yake na Baraza la Manispaa litafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuonekana tumepiga hatua kubwa. Kwa hiyo katika kuadhimisha sherehe hizi za Mapinduzi na tunakwenda katika maendeleo mazuri kwa kupitia serikali hii ya awamu ya 8, bado roli yetu wananchi tunasisitiza sana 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 kushirikiana kwa pamoja katika kuimarisha usafi, na kila mmoja awe askari kwa mwenziwe, toka kina mama nyumbani kuweza kuwakuza watoto wetu kuweka mazingira mazuri hadi mule mote ambapo tunaendelea na shughuli zetu ambapo kutaleta hatarishi, kwa sababu usafi tukiuweza, hata serikali nayo itapungukiwa na mzigo mkubwa wa kuweza kutoa huduma hususan za kimatibabu, kwa sababu tutaavoid maradhi ya milipuko, tutaavoid mambo tofauti tofauti katika jamii yetu. Na waathirika wakubwa tukumbuke, au victims wakubwa katika maradhi ni watoto. Kwa hiyo tujitahidini wananchi kuweka mazingira safi. Tumekuwa tuna tendency Baraza la Manispaa tunafanya Manispaa Day kwa pamoja kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo katika kuliadhimisha hili pia tunazitoa shukrani za pekee kwa wale wote ambao wameweza kujumuika nasi. Shukrani za pekee ziende kwa watoto wetu ambao wanasoma SUZA, kitengo cha mazingira. Tulijumuika nao katika maeneo tofauti tofauti katika kuimarisha usafi kwa mwaka uliopita na hapa sasa hivi tunaendelea. Lakini pia tumeweza kujumuika na wanafunzi wa chuo cha afya cha SHA pamoja na taasisi nyingine Red Cross na wengineo.
Hii inajumuisha kwa kiasi gani na wao wamelipokea lengo hili la usafi na kuwa pamoja. Lakini pia tuwashukuru na wananchi wetu kupitia kwa masheha wetu, tumekuwa tukijumuika kwa pamoja na wananchi na waheshimiwa madiwani, sote tumekuwa tunapiga, lakini bado tunasema kwamba hatujafanikiwa kwenye zoezi la usafi. Jitihada na nguvu za ziada zinahitajika kwa wananchi ili kufikia azma na malengo ya kupendezesha mji wetu, nasi tukawa kama nchi nyingine zinavyokwenda.